Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naam, hujambo mtazamaji wa MCL Digital. Tunakutana hapa kwa siku nyingine tena, ni Ijumaa ya Oktoba 26 mwaka 2018. Kama ilivyo ada, tunakutana hapa kwa ajili ya kuchambua dondoo ya habari ambazo zinakuwa zimepewa nafasi kubwa katika magazeti haya ya Thecitizen, Mwananchi pamoja na Mwanaspoti. Kama ilivyo ada, tunaanza na gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi kwa habari kubwa ambazo zimepewa uzito kwa siku ya leo ni ile ambayo inahusiana na vigogo wa Chadema pamoja na CUF kueleza siri ya sababu za matukio ya wanachama wake pamoja na viongozi mbalimbali kuweza kuhama kutoka ndani ya vyama hivyo vya upinzani kujiunga na vyama vya upinzani, kujiunga na CCM. Sasa ni kwa namna gani hiyo siri na ni siri gani? Pengine gazeti la Mwananchi linakupa nafasi zaidi ya kuweza kujua undani wa habari hiyo. Gazeti la Mwananchi tena linakupa nafasi ya kuweza kutambua mtandao wa biashara ya mirungi. Biashara ya mirungi katika eneo la Moshi. Ni kwa namna gani biashara hii imeweza kuchukua nafasi na kupata nguvu zaidi ya kuweza kusambaa katika maeneo hayo. Sasa gazeti la Mwananchi linakupa nafasi ya kuweza kujua mtandao huo unafanyaje kazi katika maeneo hayo na namna gani biashara hiyo imekuwa kwa kiwango kikubwa zaidi. Gazeti la Mwananchi linakupa nafasi ya kujua undani wa habari hiyo. Habari nyingine ambayo imepewa nafasi kubwa katika gazeti hili la Mwananchi kwa siku ya leo ni ile ambayo inamhusu Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein, alivyozungumzia siri ya namna ambavyo rais wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete alivyoweza kusaidia kufanikisha kilio cha uchimbaji wa mafuta kisiwani humo. Ni siri ya namna gani? Gazeti la Mwananchi inakupa nafasi ya kuweza kujua undani wa habari hiyo. Lakini habari nyingine pia ambayo imepewa nafasi katika gazeti hili la Mwananchi kwa siku ya leo ni ile ambayo ina mwendelezo wa tukio la kutekwa na kupatikana kwa Mohamed Dewji. Kumbuka tu kwamba jeshi la polisi lilikuwa likiwashikilia watu 27 na mpaka jana kulikuwa kuna mtu mmoja ambaye alikuwa bado anashikiliwa na jeshi hilo. Sasa gazeti la Mwananchi linakupa nafasi ya kujua mwendelezo wa habari hiyo kwa undani zaidi. Ukiachana na habari hizo kwa upande wa gazeti la Mwananchi, kwa upande sasa wa gazeti la Thecitizen, habari kubwa ni ile ambayo inahusu serikali kuanzisha orodha maalum itakayoweka wazi wamiliki pamoja na wanahisa wa makampuni ya madini. Sasa ni kwa namna gani mpango huo unaweza kutekelezwa hapa nchini? Gazeti la Thecitizen inakupa nafasi ya kuweza kujua undani wa habari hiyo. Habari nyingine ambayo imepewa nafasi pia katika gazeti hili la Thecitizen ni ile ambayo inahusu shule zilizofutiwa matokeo ya mtihani wa taifa. Gazeti la Thecitizen linakuja na mwendelezo wa habari hii. Shule hizo zimefanya vizuri zaidi katika matokeo yaliyotangazwa hivi karibuni. Gazeti la Thecitizen linakupa nafasi pia ya kuweza kujua sababu za kudorora kwa bei ya korosho hapa nchini. Unataka kujua ni sababu zipi? Gazeti la Thecitizen linakupa nafasi ya kujua undani wa habari hiyo. Ukiachana na habari hizo, kwa upande wa Mwananchi pamoja na Thecitizen, gazeti la Mwanaspoti linakuja na habari chambuzi, maoni pamoja na makala mbalimbali za michezo. Kama ilivyo ada, gazeti hili linakuwa na chambuzi na mwendelezo wa ligi kuu ya Tanzania bara pamoja na matokeo, ratiba na mambo mengine kemkem yanayohusiana na habari za michezo kwa hapa ndani pamoja na kimataifa zaidi. Na hapo ndio tunafikia mwisho wa dondoo zilizochukua nafasi katika magazeti haya matatu, Mwananchi pamoja na Thecitizen na Mwanaspoti. Na nikutakie tu usomaji mwema wa magazeti haya na usiache kufuatilia katika mitandao yetu ya Twitter, Instagram pamoja na Facebook.